Baada ya matamshi ya mwanasiasa mashuhuri wa taifa la Afrika Kusini Julius Malema akimkashifu Rais William Ruto kwa kumkaribisha Mfalme Charles wa tatu nchini kuenea.
Mau of Bambata rebellion of the slave.
Matamshi hayo yameibua hisia mseto kutoka kwa viongozi mbalimbali. Askofu wa kanisa la Jesus Cares Center mjini Malindi akimtaka Malema kukoma kuingilia siasa na uongozi wa humu nchini kwani hana mamlaka yoyote ya kimaadili.
This Malema is an inciter, a very dangerous person. The things you speak, speak them in your country, South Africa, not in Kenya. You can't do that. In Kenya, we have every tribe, every race. We have Italian, we have everybody. We have never done procession against them.
Akizungumza na wanahabari kwenye afisi yake mjini Malindi, askofu huyo alimtaja Malema kama kiongozi aliyepotoka.
Maneno anayoyaongea hayaongewi ni mtu sober, na kuambia ukweli. Julius Malema.
Julius Malema ambaye ndiye kinara wa chama cha Economic Freedom Fighters nchini Afrika Kusini alikuwa nchini wiki hii ambapo siku ya Alhamisi alimkashifu Rais William Ruto kwa kukosa kuwafikia ahadi alizotoa wakati wa kampeni.
President Ruto has got a platform to speak and not say anything on Palestine, on Israel, on it. He can, that thing, it is called a diplomatic language. So you stand up and then speak like that about pregnant women who are dying, and then you say we must keep quiet because if we speak, we are attacking the president. No.
Aidha, Askofu Kakala amewasuta viongozi wa Kenya waliotoa mwaliko kwa Julius Malema siku chache tu kabla ya rais kutoa hotuba kwa taifa, akisema ziara hiyo haikuheshimu taifa la Kenya.
I pity those who brought you here. You can't bring a statement here when the president is addressing the nation. This is lack of respect. If in South Africa you don't respect your presidents, in Kenya we do.
Askofu Kakala alimtaka Julius Malema kukoma kuingilia masuala ya taifa ya Kenya, akirejelea kwamba Malema hana mamlaka yoyote ya kimaadili ili kumkosoa kiongozi yeyote. Faith Ndeto, Undugu TV.